Mbele yako ni wanamichezo kama ulivyosikia kwenye utambulisho, wametoka maeneo mbalimbali, wamekuja kwa ajili ya kuungana pamoja na kuweza kuwakilisha mamlaka katika michezo mbalimbali. Michezo ambayo tunashiriki ni mchezo wa netball, tunashiriki mchezo wa football, tutashiriki mchezo wa darts, tutashiriki mchezo wa karata, tutashiriki pia mchezo wa riadha, tutashiriki pia mchezo wa kukimbia na gunia pamoja na michezo mingine. Mpaka sasa tumeweza kushiriki kutokana na ratiba za SHIMMUTA tumeweza kushiriki michezo ya netball na michezo ya football. Michezo mingine itafuata hapo baadaye ambayo ni darts pamoja riadha pamoja na gunia na kadhalika. Kuna michezo kadhaa hatutaweza kushiriki, ukiwepo mchezo wa kamba moja kutokana na mwingiliano wa ratiba kati ya michezo inayoendelea na mchezo wa kamba, lakini pia kutokana na ufinyu wa idadi ya washiriki ambao tumekuja kushiriki mashindano haya. Ilikuwa changamoto sana kuweza kujigawanya kushiriki kushiriki michezo yote. Michezo ambayo tumecheza mpaka sasa kwa ujumla, timu ya mpira wa miguu imeweza kucheza michezo minne, tumeweza kushinda michezo miwili na tumeweza kupoteza michezo miwili. Kwa hiyo tukiwa na jumla ya pointi 6, tunaangalia matokeo ya michezo inayoendelea, baadaye tutajua kwamba tuko katika position gani kwenye kundi letu ambalo tunashiriki, tukiwa pamoja na timu zingine TPDC, TAWA, Chuo cha Ardhi, Mzumbe pamoja na bodi ya mkopo. Kwa hiyo hiyo ndio sehemu ya mpira wa miguu. Mpira wa pete tumeweza kushiriki michezo mitatu. Bahati mbaya tumeweza kupoteza michezo yote, lakini kwa renji ndogo ya magoli. Kwa hiyo sisi bado tunatumaini ya kwamba tunaitengeneza timu na timu itakuja kukaa sawa. Kwa hiyo ndio overview ya michezo ambayo imechezwa. Tumekuwa na changamoto kadhaa kwenye kambi yetu. Tumekuwa na majeruhi. Tuna majeruhi upande wa wanaume. Athmani Shomari aliweza kupata injury ya kichwa akashona nyuzi 4, lakini tunashukuru anaendelea vizuri. Changamoto nyingine iliyotokea kambini, kuna mwenzetu amefiwa na bibi yake kama siku mbili zilizopita. Kwa hiyo aliweza kuondoka kambini kwenda kushiriki msiba Bukoba. Caritas Kabiemela ambaye ni mchezaji wa timu ya kikosi cha netball akitokea kituo cha Dar es Salaam. Hizo ndo changamoto ambazo tulizonazo katika kuhakikisha kwamba tunashiriki haya mashindano. Kwa hiyo zaidi ya hapo, napenda kukushukuru kwa kufunga safari kutoka ofisini Arusha kuja kututembelea kuangalia maendeleo ambayo tulionayo na hali zetu kwa ujumla. Kambi yetu imetulia vizuri, unaweza ukaona tumeweza kupata, tuna kasi ambayo imetulia na watu wanaweza kuconcentrate na michezo. Changamoto zingine za jumla pengine umeweza kusikia kutoka kwa mgeni rasmi, ambazo ni changamoto za jumla kabisa za kushiriki wa mashindano ya SHIMMUTA, hasa ukubwa wa vikosi ambao unaathiri sana ushiriki katika michezo mbalimbali, na si pia umetuathiri, lakini tunatarajia hapo mbele tunaweza tukaongeza idadi ya washiriki na kuweza kushiriki michezo mingi zaidi kama vile ambavyo taasisi zingine kama TPA, TRA na zingine jinsi ambavyo zinafanya.
Ndugu mkurugenzi, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake kwa kuendelea kuwatunza wachezaji wetu hadi siku ya leo. Jina lake litukuzwe. Aidha, nawapongeza wachezaji na viongozi kwa ujumla kwa kuendelea kulinda image ya mamlaka tangu michezo ianze Hajapata malalamiko yote yale ya utovu wa nidhamu. Jamani, hongereni sana. Naomba tuendelee kudumisha taswira ya mamlaka, kwa maana kuzingatia misingi ya utumishi wa umma tunapokuwa ndani ya ofisi na nje ya ofisi. Hii itasaidia sana kutangaza vizuri mamlaka yetu na watu wengine watamani kuja kujifunza kwetu. Kwa hiyo niombe sana, hata mchezo ambaye imesalia tunaendelea nayo, niwasihi sana tufurahi, lakini tukumbuke kwamba sisi ni watumishi wa umma, tuendelee kuzingatia misingi ya utumishi wa umma nyakati zote tunapokuwa tunafanya shughuli zetu popote pale. Lakini vile vile, mkurugenzi mkuu, timu yetu napongeza sana timu zote mbili, kwa maana netball pamoja na football. Wamejitahidi sana matokeo ambayo wameyapata. Sababu kwa kumbukumbu zangu nilivyoona baada ya kufuatilia, hii timu haijakaa kambi. Wapo wengine wametoka Dar es Salaam, wengine wametoka Mbeya, wamekutana kuunda timu. Wamefanya kazi kubwa kwa siku chache, lakini matokeo yameonekana. Jamani, hongereni sana. Na mimi ndugu mkurugenzi, tuna timu nzuri sana. Yobo wakipata kambi hata wiki mbili tu watu au mwezi mmoja, naamini yani mashirika mengine yote watawa TPHPA wapo, hapana. Basi tutakuwa tutatisha sana. Kwa hiyo nikuombe sana mkurugenzi mkuu, basi kwa mwakani tulione namna gani ambayo tunaweza kusaidia timu yetu hii ikakaa kambini kwa muda, kwa maana kuzoeana, kwa sababu unapokuwa kambini nafahamiana, Asmani anacheza hivi, huyu acheza hivi, nikae wapi, nipasie wapi, nifunge goli. Lakini unapokutana kwa muda mchache inakuwa changamoto. Inawezekana huyu ana open space, lakini sasa huyu ajua ana open vipi huyu, inakuwa changamoto kupeana pasi pale. Lakini wamejitahidi sana jamani, hongereni sana.
Kama tunavyosema muda wote au siku zote, michezo ni muhimu sana. Hii michezo ya SHIMMUTA ilianzishwa siku nyingi sana na Mwalimu Nyerere. Lengo ni kuhamasisha michezo mahala pa kazi, kwa sababu michezo ni kwa ajili ya kuimarisha afya ya wafanyakazi na inachangia katika hasa kupunguza uwepo wa magonjwa hayo ambayo mbalimbali ambayo sio ya kuambukiza, presha, visukari na vitu kama hivyo mahala pa kazi. Lakini pia michezo, moja ya kazi ya michezo hasa mahala pa kazi ni kuitangaza hizi taasisi. Michezo inatumika sana kutangaza taasisi. Umesikia pale TANESCO, TANESCO.
Yes.
Eh? Kwa hiyo zile taarifa zinaenda. Lakini pia michezo inatukutanisha na wafanyakazi kutoka taasisi mbalimbali, inaleta connectivity na unaweza kuinteract nao, hata kujua hao wenzetu wanafanya nini, ni mambo gani tunaweza kushirikiana pamoja hata nje ya michezo, ni kwa sababu ya ule kukutana.
Network.
Kwa hiyo michezo ni kitu muhimu sana mahala pa kazi, na sisi tumejitahidi kushiriki kwa sababu kuna taasisi zingine hawajashiriki kabisa. Kati ya taasisi 200 na ngapi, 50 na taasisi 54 ndo zimeshiriki na sisi tukiwepo. Kwa hiyo tumejitahidi kuhakikisha kwamba tunashiriki, lakini tungependa sana tutoke na matokeo mazuri. Matokeo, mmefungwa mechi mbili lakini bado tuna
Mechi kesho.
mechi ngapi zimebaki?
Moja.
Mechi moja ndio itaamua kwamba tunaendelea au la, ndio?
Yes, itaamua. Na matokeo ya timu zingine.
Na pia itategemea na matokeo ya timu zingine. Kwa hiyo mimi nina imani kwamba tutafanya vizuri, si ndio? Vijana mpo, kwanza ni timu ambayo imekuwa inclusive.
Sio tu watu wa makao makuu, lakini imeshirikisha wafanyakazi kutoka vituoni. Ndiyo hamjakaa pamoja na kujifunza kwa muda mrefu, lakini nadhani hilo kwa mwakani tunaweza tukaliratibu na likawezekana. Ila lakini kwa hii mechi iliyobaki hiyo, hebu tupambane na hali yetu, tuhakikishe kwamba tunashinda. Kushinda
Football mpo?
kushinda ni mipango, ni strategy. Ni strategy. Ni strategy. Yaani mchezo wowote kama unataka kushinda ni strategy. Leo nilikuwa naangalia ule mchezo wa kuvuta kamba ule.
Wakuvuta kamba.
Ule mchezo wa kuvuta kamba ule. Kulikuwa na Muas na wale wengine nani wale? TPA. TPA wamekuwa na wale na mikakati ya kushinda. Kwa sababu unapovuta kamba ili uweze kushinda, strength yako unaitoa kwenye miguu. Unaona? Sasa wale wengine unakuta tu wamesimama hivi, mmejipanga, lazima mtashindwa. Na kweli mnavutwa mnapotea. Lakini wale walikuwa wame strategize, kila mmoja ameweka kisigino hivi. Kwa hiyo wakashinda, unaona? Kwa hiyo ni kushinda ni mikakati. Kwenye mpira wa miguu nao ni hivyo hivyo. Lazima ujue, sio unacheza tu. Lazima ujue hivi mimi nikipata mpira, mtu ambaye natakiwa nimpelekee ni nani na kwa nini? Na huyu mtu anatakiwa ajue kwamba fulani akipata mpira anauleta kwangu. Kwa hiyo mimi natakiwa nikimbie niende wapi? Kwa hiyo ndio vitu kama ndio maana hata unaona timu za wenzetu za Ulaya, yani mpira wao ni so strategic, yani ni mipango. Unaona huyu akipiga huyu anapeleka kwa yule, lakini yule hawezi kubaki pale, anakimbia ili auchukulie pale mbele. Unaona? Ndio wanakuja wanashinda. Ukienda kwenye kona, sisi kona nyingi unakuta watu wamejazana kwenye goli hivi. Sasa utafungaje? Mpira unakuja, unakugonga, unadunda, unaenda juu. Lakini wenzetu ukiangalia mipira yote ya kona inafungwa, anayefunga hayuko pale kwenye kona, anatoka huko. Ana coordinate kona inavyopigwa, yeye anakimbia, anakuja, anakuta, anafunga.
Anakutana mpira.
Unaona? Kulikuwa na mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Asprilla, kama alikuwa anamuita kwenye timu ya Nantes ya Ufaransa, kutoka nani? Kutoka West Indies. Yaani kona zote anafunga yeye, lakini hutamuona kwenye kona, lakini kona zote anafunga. Was so smart. Unaona? Kwa hiyo ni strategy. Kwa hiyo hebu tujitahidi tu kesho tufunge.
Tushinde.
Yes, kama tumeshindwa lakini itokee bahati mbaya, lakini ionekane kweli tumejitahidi, tufunge. Yeah. Kwa hiyo kama nani, kama mamlaka, kwa kweli mimi napenda sana michezo, yani kuliko hata mnavyojua. Mimi napenda sana michezo na ndio maana kadiri inavyowezekana na mimi mwenyewe nacheza, unaona, na nimekuwa nikicheza hata huko nilikotoka, nilikuwa nimecheza michezo nani mingi tu. Kila nilipopita tumeunda timu, tumeenda mpaka Zanzibar ule tumecheza michezo, eh? Kwa sababu michezo ni muhimu sana. Tulishawaita wabunge tucheze nao wakaingia mtini, unaona? Kwa hiyo mchezo ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo sisi kama mamlaka, kwa niaba ya mamlaka na management, tutaendelea kusupport nani? Tutaendelea kusupport michezo, na najua changamoto kwenye michezo hazikosekani. Changamoto ndogo ndogo mnaziibua, mnazileta ili tuweze kuzifanyia kazi. Lakini kwa wale ambao wamepata injury wakati wakiwa hapa, we are very sorry na we hope kwamba wanaendelea vizuri, na kama kuna support yoyote ambayo inahitajika kutoka kwenye mamlaka ili kusaidia waweze kunani vizuri, tutaitoa. Unaona? Tutaitoa. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana, lakini nilisema lazima nije Nikae na nyinyi tuonane, niwaone, nione ari yenu.